Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tunaendelea na aya ya 5 ya Surat Al - Hajj. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nnas in kuntum fi raibin min al-ba'th, enyi watu, ikiwa mna shaka ya kufufuliwa, fa inna aljam' jam' nahnu fa inna lil'azama, Mwenyezi Mungu adhimu, mweza kila kitu. Kwa hakika basi sisi fa inna khalaqnakum, tumekumbeni min turabin, kutokana na nini? Na udongo. Alafu ikisha akasema nini? Thumma min nutfa, ikisha kutokana na manii. Thumma min alaqa, ikisha kutokana na kipande cha damu. Thumma min mudgha, ikisha kutokana na nini? Kipande cha nyama. Haya yote tushaeleza, tunapita mbio mbio tu kuunganisha hii aya. Thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa, na tumeelezea makusudio ya mukhallaqa iliyochukua umbo iliyoumbika sawa sawa, wa ghairi mukhallaqa, na ile isiyoumbika, kama ikawa mtu aliyekuwa mkamilifu anayekuja kuzaliwa akawa kamili. Ghairi mukhallaqa, asiyeumbika kwa vilivyo. Na tukaelezea ghairi mukhallaqa sehemu inaingia katika maumbile ya viungo mbalimbali na nini, kwamba mukhallaqa kila maumbile yake, zana zake za mwili wake, kutoka macho, kutoka moyo, figo, tumbo, kila kitu kimeumbika sawa sawa. Bali kuna ghairi mukhallaqa kama tulivyoelezea kwamba ziko cells nyingine haziingii katika maumbile, zinakwenda store, zinakaa, zinawekwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kutumika siku ya kuhitajika. Cells fulani fulani, baadhi ya sehemu wao wakasema wengine kwamba ghairi mukhallaqa haijaingia katika takwin al-a'dha, katika kukua. Kwa nini? Sehemu organs mbalimbali za mwili. Kwa hiyo mukhallaqa wa ghairi mukhallaqa. Alipokuja stage ya mudgha, baada turab wa nutfa alaqa mudgha mukhallaqa wa ghairi mukhallaqa, ikaingia maudhu nini? Linubayina lakum, ili nini? Alafu anasema ili nini? Tukubainishieni, linubayina lakum. Wallahi linubayina lakum utaeleza mambo chungu zima. Tukubainishieni kitu gani? Linubayina lakum qudratana ala alkhalq, kukubainishieni uwezo wetu mkubwa katika kuumba. Haileti maana hiyo? Naleta. Linubayina lakum asli nash'atikum, asili ya maumbile yenu ilikuwa vipi? Haileti maana hiyo? Inaleta. Kwa hivyo linubayina lakum alqudra ala alba'th baada dhalika, kubainishieni uwezo wetu mkubwa wa kukufufueni baadaye. Haileti maana hiyo? Inaleta. Linubayina lakum nini? Linubayina lakum kamal hikmatuna, kamal hikmatina wa kamal rahmatina, ukamilifu wa hikma zetu, ukamilika, hakuna upungufu, ukamilifu wa rehma zetu. Linubayina lakum, haileti maana hiyo? Inaleta. Na linubayina lakum ibtidaa khalqikum, kule kuanza mlivyoumbwa kwenu, haileti maana hiyo? Inaleta. Na kudhihirisha uwezo wetu. Haya yote inakuja maana linubayina lakum, kukubainisheni, kufikisheni maaluma ya kwamba mjue nyinyi mnatoka wapi. Aina anta, min aina anta, unatoka wapi? Linubayina lakum udhaifu wenu, na sasa hivi mko katika Jeuri za kupinga na kukataa kama kuna kufufuliwa, mkajiona nyinyi ndo nyinyi, yaliyokuja ya haki hamtaki kuyafuata. La, nakubainisheni udhaifu wenu, wala si chochote, na mtakuja kwangu mtakiona. Kwa hivyo hii linubaina lakum inaleta maana kubwa sana. Na kwa nini imekuja hapa linubaina lakum kabla hajaendelea? Kataja zile steps kuanzia nutfa na mtoto anaanza kukua, mambo mbalimbali yanayokuwa katika mwili wake. Mwenyezi Mungu anatudemonstrate, anademonstrate his power and his knowledge, absolute power and absolute knowledge, mwenye kujua kila kitu na mwenye power kila jambo, anatuonesha hapa. Halafu ikaja linubaina lakum wa nuqiru fil arhami ma nasha, nasi tunakiweka katika arham. Wa nuqiru istiqrar, ipatikane utulivu. Nuqiru fil arhami ma nasha, na tunakiweka katika arham. Rahim ni tumbo la uzazi, mother's womb, al-arham katika matumbo ya uzazi. Nuqiru hai tushaamua kwamba hivi ndio tutakaendelea vikatoka mtoto, basi inapata mahali istiqrar. Kule katika Surat Muminun tumesoma fi qararin makin, au sio? Fi qarari makin, katika kuelezea jana vipi tulivyokuumbeni tukakuwekeni katika qarari makin. Yani qarari makin ni tumbo la uzazi, mother's womb. Hapo nini? A place of rest, pahala pa utulivu, ni pahala kikalio, mkao madhubuti, qarari makin. Fi qarari makin ndio hiyo wanuqiru fi larham, ndio maana qarari makin. Tumesoma katika Qad aflaha almu'minun jana zile aya stage 7 tulizozielezea kwamba nini tokea kwanza na nini na turab, alafu nutfa, lakini kule kasema min sulalatin min tin, sio? Alafu kasema thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kwenye kalio, kwenye pahala pa kufikia, makini yani madhubuti. Aliposema laqad khalaqna insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu fi qararin makin, tukamjalia pahala pake pa accommodation yake aliwekewa sehemu ya makazi yake katika qarari makin. Hii qarari makin wanuqiru fi al-arham manasha linubayina lakum wanuqiru fi al-arham. Nuqiru alqarar mustaqir, ni pahala pa utulivu pa kukaa. Dar alqarar, nyumba ya milele peponi, inshallah majalna min ahli janna, au la qarar inaweza kuwa motoni. Kwa hivyo nukiru hapa anasema this is safe lodging, lodging nzuri, safe kabisa, qarari makini. Kwa hivyo kwa sababu hapo ndo mambo yote yanakuja yakatengenea pale. Tushaamua mudgha mukhallaqa wa ghair mukhallaqa linubaina lakum, halafu karudi katika kuendelea, kaipenyeza linubaina lakum kwa ajili ya kukuzindua. Mnajua ninachokisema kila hamjui. Sasa hivi naanza kutengeneza mtoto kumuumba kuanzia stage ya mudgha mukhallaqa wa ghair mukhallaqa, na ndio wakati wa kupunguliwa kupuliziwa roho. Tukichukua katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo hadithi maarufu sana hii, riwaya yake ni Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu. Anasema nini Abdullah Mas'ud? Ananukulu, anasema qala hadathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ametuhadithia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa sadiqul masduq, huwa sadiq, msema kweli, wal masduq, na mwenye masduq, wenye kusadikishwa na watu kwamba msema kweli. Akasema nini katika hadithi hii? Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi, hakika mmoja wenu, yani nyinyi nyote, bimaana anaposema katika tabir kama ibara kama hii, Inna ahadakum, hakika mmoja wenu katika nyinyi, bimaana nyote, tukichukua mfano mmoja katika nyinyi, inna ahadakum, hakika mmoja wenu, yujma'u, hukusanywa, khalquhu, maumbile yake hukusanywa yote pamoja, fi batni ummihi, katika tumbo la mamake, 40 yawman nutfa. Hadithi ya Mtume, siku 40 anakuwa nutfa, maji kwanza, alafu nini, thumma yakunu alaqa, pande cha damu, thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, yani mithla dhalik 40 nyingine. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, ikisha 40 nyingine huwa kamudgha. Kwanza nutfa, alaqa, mudgha. 40 mara tatu ngapi? 120. Yani miezi mingapi? Yani miezi 4. Yani nini? Yani wiki 17 inapita, sawa. Yani nini? Yani tega sikio lako katika tumbo la mama watoto, utasikia tutu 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 baada ya miezi 4, au sivyo jamani? Ndio mtoto huumbika. Hadithi hii nzito sana. Yani baada ya kufika 40, baada ya hapo, thumma yursalu ilayhi almalak, akapelekwa kwake malaika. Malaika moja ni malaka, Malaika wengi. Sisi kwa Kiswahili tunasema malaika, malaika wengi au mmoja, sio? Lakini kwa Kiarabu almalak ni malaika mmoja. Malaika malaikatun ghiladun shidadun, wakali wakakamavu, la yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, sio hiyo malaikatun, lakini moja inaitwa malak. Kwa hivyo hadithi inasema nini? Kwamba hupelekewa malaika, thumma yursalu ilayhi almalak, ni malaika. Na malak mim fatha lam fatha kaf, malak ni malaika, wingi wake malaika. Malaikatun ghiladun shidadun, wakakamavu wa shadid, madhubuti kabisa. La yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Na neno malak ukitia malik, ukitia lam kasra, malik ni mfalme tena. Na ukisema mulk, mim dhamma lam sakna, mulk ni ule ufalme wenyewe unaomilikiwa na malik yule mwenye kumiliki. Sawa. Kwa hivyo walimanil mulku alyawm lillahi alwahid qahar, ufalme wake wote kila kitu. Sasa yursalu ilayhi malakun, malaika mmoja, malaikatun malaika wengi. Kiswahili malakun malaika wote, malaika malaika, sio malaika mmoja, malaika wengi. Alafu anasema thumma yursalu ilayhi malak fayanfukhu, ni malaika mwenye kufanya ile, fayanfukhu fihi arruh, anapompulizia roho pale, khalas pale una ukamilifu wa binadamu kuanzia pale kishaandikiwa kwamba ni wa kuishi. Wa yu'maru bi arba'i kalimat, anaamrishwa kumwandikia qadari ya yule ile janin katika tumbo ile katika hali ile ya baada ya miezi 4, umwandikia arba kalimat bikatub nini, bikatbi, kwa kuandika rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyun au sa'id, riziki yake na ajali yake ni atakufa na amali zake, ikiwa mtu mwovu wa motoni au saidi, mtu wa furaha wa kuingia peponi. Hii ni hadithi kuonesha dalili kwamba nini, kwamba binadamu katika kuumbwa kwake akishafika stage ya mudgha. Hizi aya jamani, aliyesema ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hal kasema yeye? It's a big challenge. Mwenyezi Mungu kajalia ile kitabu kisadikiwe na mpaka siku ya Kiyama, kwamba mambo yaliyotajwa karne ya 7 wanakuja kuyagundua karne ya 20, na yule aliyeishi baina 7 na 20 kati na kati, akiona haya maneno yanaingia akilini kwa ujumla, lakini kwa details, tafasil, kwa ukamilifu, kila wakiendelea na sayansi ile, mtu kitabu kimepitiwa na wakati, anakuta mambo kama haya yaliyotajwa. Hebu niambie, huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo Muhammad anamsingizia kwamba haya maneno kaandikiwa au maneno ya uchawi au nini au nini whatever. Huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaeleza mambo ambayo hayajulikani ila katika karne ya 20. Na hii aya ni moja za example, lakini example kama alivyosema juzi inapitukia aya 2000 zenye kutaja mambo ya miujiza mbalimbali. Wala si kitabu cha science hichi, ni kitabu cha science Ishara, alamati ya kuonyesha utukufu wake Mwenyezi Mungu. Anakwambia kwamba baada ya Mtume Muhammad sasa hajawa daktari wala hana zana za kutizama na kujua yote haya. Science sasa imekwenda, wana investigate, wanafanya research, wanatafuta, wanajua haya kweli. Na mtoto anaanza kupuliziwa ruhu baada ya miezi 4, na hasa baada ya mudgha mukhallaqa wa ghair mukhallaqa. Hapo ni mukhallaqa ndio inafanya kazi yake, ama ghair mukhallaqa mimba inaharibika, ina nini, ikatoka akatoka mtoto mshawah, hajawa sawa sawa, au kama wengine walisema mukhallaqa na ghair mukhallaqa, yani kule kutimia kwa organ zote kutokana na tissues, cells na tissues ambazo zilizokusudiwa katika sehemu mbalimbali. Maanake tissues zinazokuja katika ngozi ya juu hapa si kama kwenye kiganja au kwenye nyayo, si sasa na mguu juu juu laini, ngozi yake cells zake laini, lakini chini zimekusudiwa kwa uumbaji mwenyewe kakusudia kwamba hata ukienda miguu chini hata habari huna. Hebu badilisha ngozi ya juu ya mguu weke chini, chini na juu, huwezi kwenda hata hatua moja. Ngozi laini taruka ruka, eh? Hauna taka ngozi la nyayo tulio kwenye ulimi kwa balai chochote, kila kitu Mwenyezi Mungu ameumba. Hata pua yako ilipoumbwa hivi, ingelikuwa hakuna mfupa huu, basi sio ungesema hivi, ingelikuwa pua. Subhanallah, nyusi zilizopangwa, kila kitu, kila kitu. Leo unapokwenda katika huyu binadamu ambaye anaumbika katika tumbo la mamake, kazi kubwa iliyofanywa, umewakilisha watu kujulisha, jamani, mimi namuoa mtoto fulani, khalas, kaoana mke na mume kwa radhi za Mwenyezi Mungu. Na pale mnapoamua tunakutana, mama kakubali na baba kakubali, mkutano wao umekwisha pale, khalas, wala habari hawana, wangojea pe mzigo wao. Haya jamani, huu mzigo wenu sasa katika amana yenu, amana yangu katika tumbo nimeshatekeleza miezi 9. Wanapokea hiba min Allah, yahabu liman yashau, humpa anayemtaka. Akaambia huyu mtoto wenu chakula alikuwa anapata, la hajapelekwa hospitali, hospitali yake, famasi yake, famasi ilahi, saidalati ilahia, tumboni kila kitu anapata. Katika nini anasema hii, katika tumbo lake mtoto anapopata katika kwenye kitovu cho chakula chake chakula umbilical cord, sio ndio anaita nini, kiunga mwana kiunga mwana, chakula chake chote kinakuja pale, hana haja ya madawa, hana ya chochote. Unaendelea mama na kazi zako wewe, toka siku ile mlikutana na mkakutana nyewe wawili, basi mnasubiri siku kwenda kuzaa, ambayo sasa jukumu lenu. Mtoto anaumwa tena, mtoto akitoka tu anaanza kulia kwanza, anaanza kulia, anajuta ako kule katika raha, sasa hakuja katika la wallah, ndio Mwenyezi Mungu akusudia kwamba aje katika maisha haya. Wanasema katika nini, anasema mtoto anakuja alia anapozaliwa, na watu wote wamefurahi, wanazungumza kwa furaha, amekuja mtoto, amekuja mgeni.